Ukapata maradhi ya moyo kwa sababu ya harufu mbaya mdomoni. Ndio unamuona mtu anapokuwa hapigi mswaki, mara nyingi utamuona ni mvivu mvivu, anasinzia sinzia, amechoka choka, kwa sababu moyo imeathirika, moyo imesikitika. Lakini mtu anapopiga mswaki unamuona anakuwa mchangamfu. Kwa hivyo tahadhari, ndugu Muislamu. Ndio unaona sisi hapa leo, ukitaka kujua usafi wa mtu usimwangalie alivyopaka mafuta nazi, amepaka manukato, amevaa nguo iliyopigwa pasi. Anaweza kuwa amevaa mtu 3 piece, lakini wiki nzima hajaoga. Ukitaka kujua usafi wa mtu, angalia makucha yake. Makucha ya mtu inamzungumza vibaya sana na inamzungumza vizuri sana. Unajua mtu akishaona makucha yako hali yake ndio hii, anauliza swali moja ndani ya moyo wake tu, ikiwa makucha yake hali yake ndio hii, sehemu nyingine ya mwili itakuwaje? Ndio unaona wanawake zetu wanaona ghera na wanaona ndio maendeleo haya kufuga makucha, kumbe hawajui kuweka makucha marefu ni kujiadhirisha na ni kuonesha kwamba si mtu msafi. Na njia nyingine ya kuichunga afya ni kufunga saumu za sunna. Tumefunga Ramadhan, tusiache kufunga saumu za sunna, Jumatatu na Alhamis, siku 5 kwa wiki kula, siku 2 funga. Usiache kufunga ayyamul bidh, masiku meupe, ambayo inshallah inaanza kesho Jumapili. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, masiku matatu kila mwezi. Usiache kuyafunga haya kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mola wako na kuichunga naye afya yako. Ndio unaona leo wasoko Waislamu wamekuja na saumu ambayo inaitwa intermittent fasting. Intermittent maana yake unafunga siku 2 kwa wiki. Tena wamechagua Jumatatu na Alhamis, ile ile ambayo Mtume alitufundisha. Lakini yao unafunga masaa 16. Katika masaa 24 unafunga masaa 16, na masaa 8 ndio unaruhusiwa kunywa maji peke yake, mpaka baada ya masaa 8 kumalizika ndio utakula chakula. Siku 2 kwa wiki. Lakini yetu alhamdulillah mara 2 kwa wiki. Usije ukangojea afya yako imeshapotea ndio sasa ukaja ukajua umuhimu wa saumu katika maisha yako.